Hii ni AYOTV na millardayo.com na ripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenneth Kaunda uliopo hapa Lusaka nchini Zambia. Ndege ya mizigo ya shirika la ndege la Tanzania ATCL ambayo ilinunuliwa mwezi Juni mwaka huu na serikali ya awamu ya sita na ikaanza rasmi kazi mwezi Julai mwaka huu, ikisafirisha mizigo kutokea Tanzania kupeleka nchi mbalimbali, lakini pia kutokea nchi mbalimbali na kuleta Tanzania na mataifa mengine mbalimbali. Leo imeleta mzigo wa magari kutoka Dubai mpaka hapa Zambia, na hii ni mara ya kwanza kwa ndege hii kusafirisha mzigo wa magari moja kwa moja kutoka mataifa mbalimbali na kuleta katika nchi za Kiafrika na maeneo mengine.
Mzigo huu ni kweli umetoka Dubai na umefika jana na ulikuwa una connect huku Lusaka. Kwa hiyo leo hii umetoka Dar es Salaam kuja hapa Lusaka.
Kwa hiyo kule Dubai umetoka lini?
Umetoka jana.
Jana.
Yeah.
Na umesafiri kule mlitumia siku moja kupakiza.
Yeah, ilitumia siku moja tu. Actually ni masaa 6 kutoka Dubai.
Okay, mpaka Dar es Salaam.
Yes.
Kisha pale mkalala.
Kwa hiyo ikalala asubuhi tukaamka nayo kulala.
Kwa Zambia hii ni mara ngapi mnaita mzigo?
Zambia hii ni mara ya tatu kuleta mzigo.
Yeah, mizigo mingine ilikuwa ni
Yes. Tuwaga tunaleta madawa ya kutoka Mumbai.
sasa.
Yes.
Na ukiachilia mbali Zambia, kwa siku za karibuni kuna maeneo gani ambako mmepeleka mzigo, mataifa gani?
Tunapeleka mizigo Lubumbashi, tunapeleka Lusaka, tunapeleka mizigo Madagascar. Kwa hiyo inategemea ni wapi freighter itakuwa imekodiwa kupeleka mzigo mahala.
Na mara nyingi watu wanakodi mizigo wanasafirisha bidhaa gani?
Bidhaa tofauti tofauti ikiwemo electronics, madawa, magari kama hivyo. Yes.
Na huwa inakuwa, nakumbuka wakati wa mara ya mwisho tulizungumza tukiwa pale Dar es Salaam Airport, walisema huwa wakati mwingine mtu anaweza kakodi ndege akasafirisha mzigo wake, ama wakati mwingine wakawa wafanyabiashara kadhaa wamejichanga kwa pamoja wakaamua kusafirisha, ama kunakuwa na ruti pia zile za kusafirisha mizigo ambayo kila mfanyabiashara anaweza akazitumia. Utaratibu bado unaendelea huo, kwamba mtu anaweza kakodi au wakati mwingine pia ikawa kuna ratiba zenu zipo zile za watu kusafirisha mizigo.
Yeah, actually ni kama hivyo. Mtu anaweza kakodi na vile vile tunazo safari za Mumbai, Dubai, Lusaka, Kinshasa. Yes, kama hivyo.
Hizo zinakuwa kwa wiki mara ngapi kwa sasa?
Yeah, hizo kwa wiki mara moja.
Okay.
Wow.
Na so, mwitikio uko vipi? Maana hata mara ya mwisho watu wanazungumza na rubani alikuwa anasisitiza watu wajitokeze kusafirisha mizigo yao kwa sababu ndege ya kwao hususan wa Tanzania na hata wale ambao wa nchi za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Mwitikio uko vipi wa watu kusafirisha bidhaa zao kwa kutumia air cargo, hususan pale ambapo mnakuwa mnatumia ratiba zenu zile za kila wiki?
So far mwitikio upo wa hali ya juu sana. Tangu ndege hii ilivyonunuliwa na serikali actually imeanza kuruka mara nyingi sana. Kwa hiyo mwitikio tunaona ni mkubwa na tunategemea pia vile vile kuongezeka kwa watu kuweza kutumia huduma hii ya kusafirisha mizigo na Air Tanzania.
Kwa mtu ambaye ndio kwanza anapata fursa ya kutazama hivi, tumwambie magari ambayo yamesafirishwa ni magari ya aina gani?
Magari ni tuliyoleta yalikuwa Land Cruiser,
0 kilomita kabisa ule mzigo hujatumika, magari hayajatumika kabisa.
ni 0 kilometers.
Safi sana. Na kwa magari ukiachilia mbali Zambia, umesha kupeleka sehemu nyingine magari au ni mara ya kwanza?
Yes. Hapana, hii ni mara ya kwanza kuleta Zambia, lakini tunategemea wateja wengi sana wa kusafirisha magari na sisi, kwa hiyo tunategemea kupata wateja kutoka Dubai ambao watakuwa wanaagizia magari, na tunawahisi pia kwamba wateja ambao wananiangalia sasa hivi wanaweza wakaagiza straight magari kutoka Dubai kwa kutumia Air Tanzania Cargo. Hii ni ndege yetu, ndege ya wananchi na kila mtu anaweza akaitumia fursa hii.
Na bei zake sio kubwa sana, maana mtu anaweza kaogopa bwana kusafirisha magari kwa mfano Dubai mpaka Zambia au Tanzania au nchi nyingine.
Gharama zake ni za kawaida.
Gharama ni za kawaida.
Gharama ni za kawaida sana.
Hii ni AYOTV na millardayo.com kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kenneth Kaunda uliopo hapa Lusaka nchini Zambia. Mimi ni Bakari Chijumba.